Yanga sisi, yani tuna misuli ya kutosha. Yani hapa kwa kiduku anakaa kwa Yanga. Mchezea Yanga huyu. Hatuna utani kabisa sisi. Yani ni papa anamchukua Chama, anamsusia.
Shikamoni utopolo, heshima yenu na wagea.
Mwaka huu
Mmesajili wazee, ndo maana tunawamkia.
baba, nyie si mnajifanya nyie mna wazee, mnajifanya mmesajili mizee kama wewe mwenyewe. Kwanza wewe baba, sijui kwa nini hawajakusajili wewe, na wangekuona ninavyowajua Yanga wangekusajili. Na tena wewe ukifika pale Yanga unaonekana wewe una umri mdogo kabisa, kumbe umekula chumvi nyingi. Sasa nikwambie kitu, mwaka huu kwa kikosi nilichokisajili mimi, UBAYA UBWELA, yaani Simba Day nimejaza uwanja na tarehe 8 siku ya Simba na Yanga tiketi zote ni sold out. Yaani nataka mpaka nyie mashabiki wa Yanga mkose tiketi, tiketi zote tuzichukue sisi. Sisi tumepata mpaka tunzo ya Afrika kwamba sisi ni mabingwa wa kujaza uwanja. UBAYA UBWELA. Eti oh, nimempiga tano, nimempiga tano. Safari hii UBAYA UBWELA, UBAYA UBWELA kweli. Tarehe 8 nataka nikuonyeshe maajabu. Bosi karudi, bosi karudi mjini. Hebu angalia eh?
Kwa hiyo hebu sikiliza bwana, usiongee sana.
UBAYA UBWELA, UBAYA UBWELA.
Cheki kifua kama nyani. Hivi pindi unatoa haya maneno hivi, wewe uogopi? Wewe uogopi? Kwa jinsi unavyoijua Yanga vizuri, uogopi? Pana Pacome pale. Kuna huyu nani huyu tuliyemchukua kwa pesa nyingi sana tena kwa kujidai Chama.
Hebu subiri kwanza, subiri, subiri. Huyo Pacome, huyo Chama, umri. Sasa mimi nimesajili vijana, mimi nimemsajili Debora Mavambo pale, mimi nimemsajili huyu Joshua Mutale.
Ngoja kwanza.
Tulia vijana, tulia.
Ngoja, ngoja bwana.
Mimi nimemsajili Valentina Noma. Yaani sasa wewe unanitembea na hao wazee wako,
Kumbe mnasajili hadi wanawake wakina Debora.
wawe wanawake wawe wanaume. Sisi mwaka huu UBAYA UBWELA.
Aha. Hivyo hujamuuliza kipa wako kilichomkuta zile tano mpaka ameamua mpaka saizi hatumuone, haonekani. Uogopi wewe? Uogopi Yanga wewe? Au unazungumza kwa sababu msiba ugali wangu mimi? Wewe unaongea na unafikiria, acha kufuata mkumbo mwanangu. Hebu jifikirie fikirie mara mbili, labda unaweza ukapata mawazo kidogo. Na hii shati iweke kujifiche, waandishi wa habari wasiione kabisa. Wewe uogopi wewe nani Yanga wewe?
Lakini baba,
Ehe.
nataka nikwambie siri, ila usimwambie.
Na uongee taratibu, maana waandishi wa habari wa Mbeya sana. Ehe.
Ile Yanga
Eh.
UBAYA UBWELA, UBAYA UBWELA.
UBAYA UBWELA eh? Na umwambie huyo aliyetoa kauli mbiu hiyo, sawa, amuulize baba na mama yake kuku na bata nani zaidi, alafu atakwambia sasa, mimi babu, wewe bibi, bibi na bwana. Pumbavu wewe! Ala, wewe unachezea Yanga wewe, na yoyote anayekuja anakula tano hapa. Chama anamsusia, anasusa, anasusa goli, anasusa, anasusa goli, anasusa, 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 eti wo, eti UBAYA UBWELA, UBWELA wapi? Mimi nakuwekea Dube pale, anapiga bomba, inarudi kati, inaingia ndani, bado Chama wa kufunga na kisiguno. Sasa mwaka huu mtafungwa nyinyi sasa nane, yaani kama na tarehe 8 magoli nane, ai nane. UBAYA UBWELA huko huko na utabwela kweli nane. Unacheza mchezo nini? Oh, UBAYA UBWELA, UBAYA UBWELA nini?
Kwanza.
Subiri ligi ianze tu.
Wewe Rajabu mwanangu, wewe mtoto mzuri tu wewe. Mbona unakuwa na timu za kijinga jinga wewe? Unakuwa na timu za kina Debora. Debora, mtu unamsajili eti anaitwa Debora.